Crazy Rocket now available on PMBet.
Bado tunaendelea kuzungumza michezo, tuko Benjamin Mkapa, tunazungumza na mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari wamejitokeza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya siku yao maalum, sherehe yao maalum ya Simba Day ya ubaya ubwela. Baba, habari yako?
Naam, nzuri.
Nakuona umependeza na umewahi mapema kweli kusherehekea siku yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kweli lazima niwahi mapema kwa sababu nimetoka mbali kuifuata hii shughuli. Kwa hiyo lazima nimetokea Lindi.
Umetokea wapi? Lindi mpaka Dar es Salaam kuifuata Simba.
Ndio.
Tofauti ya Simba Day ya leo na miaka mingine pengine inaweza kuwa nini? Mmejaza uwanja siku tatu kabla na umetoka Lindi, ni mara yako ya kwanza kuja kushuhudia Simba Day?
Hapana, ni mara zote tangu imeanzishwa.
Simba Day ya leo na ya miaka mingine yote ambayo umehudhuria, ipi tofauti yake?
Simba Day ya leo ina mambo mengi ya kufanya. Kwanza tunaendeleza historia ya hii kuianzisha siku ya Simba Day ambayo wenzetu wameiga. Kwa hiyo timu yetu katika kipindi cha miaka mitatu haijafanya vizuri, lakini katika kipindi cha msimu huu tunaona tuwaongezee nguvu wachezaji wetu na viongozi wetu ili tushikamane, mashabiki na wanachama, tuipambanie timu yetu kwa umoja kama tunavyoonyesha hivi leo.
Mmesajili kikosi kipya, wachezaji wengi ni wapya, takriban wachezaji 13 kama sikosei, ingizo jipya kwenye kikosi chenu. Pengine matarajio ni makubwa kiasi gani upande wenu mashabiki?
Matarajio ya mpira kama ndoa, unaweza ukaoa lakini mwanamke mkaishi kati. Na mpira ni mchezo unaochezwa hadharani. Wachezaji waliosajiliwa wote tunatengeneza matumaini watafanya vizuri, lakini lazima tutawapa muda, kwa sababu haiwezekani wanazaliwa na kutembea, haiwezekani. Lazima watafanya mambo polepole na hatimaye tutapata timu nzuri, timu bora yenye vijana wazuri, kwa sababu kuanzia msimu huu tutaanza kazi ya kupima umri. Wachezaji wetu watapima umri wachezaji, kwa sababu wachezaji wetu ni wachezaji wa mpira, umri wa kimpira. Sasa kama umri wako umepita kiwango cha mpira, utapimwa na wachezaji wa Simba Sports Club.
Ingizo jipya la siku ya jana, Musa Kamara, goalkeeper mpya ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umeuona ni usajili wa namna gani?
Usajili umekuja baada ya kutokea tukio la goalkeeper wetu ambaye tunamfanya namba 1, Bwana Ayubu amepata injury. Kwa hiyo lazima tutafute mtu wa kushika ile nafasi wakati yeye anaugua. Kwa hiyo ni mpango wa benchi la ufundi na viongozi. Baada ya kukubaliana, sisi wanachama na wapenzi hatuna madhara, tunakubaliana nao.
Mchezaji gani ambaye unategemea huyu atakuwa ni mchezaji bora wa Simba Sports Club kwa msimu mpya ujao wa mashindano?
Wachezaji wote watakuwa bora kwa sababu Simba imekwenda kufanya mazoezi yake Ismailia, hakuna mchezaji tuliomuona. Leo hii ndio maana tumefurika kwa wingi, tunataka kuja kuangalia wachezaji wetu tuliosajili kiwango chao kiko wapi na matumaini yetu tujenge kivipi.
Asante sana.
Asante.